Habari, karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kwa nini magonjwa fulani hujirudia mara kwa mara, sababu kuu na jinsi ya kujikinga. Katika video hii utaelezwa kwa nini baadhi ya magonjwa hujirudia mara kwa mara kwa watu fulani na jinsi yanavyoweza kujilinda. Video hii inatoa elimu ya kina kuhusu sababu za msingi zinazosababisha hali hii na hatua za msingi za kujikinga. Magonjwa ya kujirudia ni nini? Haya ni magonjwa au ya kujirudia tunaitaga recurrent diseases. Ni magonjwa yanayopata mtu kwa vipindi fulani vya mara kwa mara. Hii inaweza kuwa ni kila baada ya wiki, miezi au hata kila baada ya mwaka kulingana na aina ya ugonjwa na sababu zake. Mifano ya magonjwa yanayojirudia mara kwa mara ni pamoja na mafua ya mara kwa mara, recurrent flu and cold, maambukizi ya njia ya mkojo, recurrent UTI au UTI sugu, vidonda vya tumbo, maambukizi ya fungus, pumu au asthma, sinusitis, malaria ya mara kwa mara. Magonjwa haya mara nyingi hutokana na mfumo wa kinga dhaifu, tabia za maisha au hali ya mazingira. Sasa hebu tuone sababu kuu za magonjwa kujirudia. Sababu ya kwanza ni kinga ya mwili dhaifu. Kinga ya mwili inategemea afya jumla ya mtu. Ukosefu wa madini na vitamini muhimu kama vile vitamini C, zinki, iron huathiri kinga. Magonjwa sugu kama kisukari, VVU na saratani yanaweza kushusha kinga ya mwili. Jinsi ya kujikinga: kula vyakula vyenye virutubisho vingi kama matunda, mboga mboga na vyakula vyenye protini. Kufanya mazoezi ya mwili mara kwa mara, kupata usingizi wa kutosha angalau masaa 7 hadi 9 kila siku. Sababu ya pili, lishe duni. Lishe isiyo na virutubisho muhimu hudhoofisha mwili. Ulaji mwingi wa vyakula vya mafuta au sukari unaweza kuathiri kinga ya mwili. Jinsi ya kujikinga: kula chakula chenye uwiano mzuri wa virutubisho, punguza vyakula vya kusindikwa na vinywaji vyenye sukari nyingi. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku. Sababu ya tatu, msongo wa mawazo. Stress huongeza uzalishaji wa homoni ya cortisol ambayo ikizidi huathiri kinga ya mwili. Watu wenye msongo wa mawazo mara nyingi hupata maambukizi ya mara kwa mara. Jinsi ya kujikinga: fanya mazoezi ya kupunguza stress kama meditation, yoga au mazoezi ya viungo. Hakikisha unapata muda wa mapumziko. Epuka mawazo hasi na jifunze namna ya kudhibiti changamoto za maisha. Sababu ya nne, matumizi mabaya ya dawa, antibiotic misuse. Kutumia dawa bila mpangilio, hasa antibiotic, huweza kufanya bakteria kuwa sugu na kujirudia mara kwa mara. Baadhi ya watu hukatisha matibabu kabla dozi kuisha, hali inayosababisha maambukizi kurudi. Jinsi ya kujikinga: usitumie dawa bila ushauri wa daktari. Hakikisha unamaliza dozi kama ilivyoelekezwa. Epuka kutumia antibiotiki kwa magonjwa yasiyohitaji kama mafua. Mazoea mabaya ya usafi, hii ni sababu ya tano. Kukosa kunawa mikono kwa usahihi huongeza hatari ya kupata maambukizi ya mara kwa mara. Mazingira machafu yanaweza kuwa mazalia ya bakteria na virusi. Jinsi ya kujikinga: osha mikono kwa sabuni mara kwa mara, hasa kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Osha na kuhifadhi chakula kwa usafi. Safisha mazingira yako mara kwa mara. Sababu ya sita, magonjwa sugu, chronic diseases. Magonjwa kama kisukari na shinikizo la juu la damu huathiri kinga ya mwili. Watu wenye magonjwa sugu huwa na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi ya mara kwa mara. Jinsi ya kujikinga: fuatilia matibabu yako kikamilifu, dhibiti lishe na epuka vyakula vyenye sukari nyingi. Hakikisha unakagua afya yako mara kwa mara. Sababu ya saba, mazingira yenye maambukizi. Kufanya kazi au kuishi katika maeneo yenye bakteria na virusi vingi, mfano Hospitali, masoko au mabasi ya umma kunaweza kuongeza uwezekano wa kuugua mara kwa mara. Jinsi ya kujikinga: vaa barakoa unapokuwa kwenye maeneo yenye msongamano wa watu. Epuka kushika uso wako bila kunawa mikono. Hakikisha nyumba na ofisi zina hewa safi na kufungua madirisha uwapo ndani ya nyumba. Jinsi ya kujikinga na magonjwa kujirudia: kuimarisha kinga ya mwili, kula chakula chenye madini na vitamini muhimu, fanya mazoezi ya mara kwa mara, pata usingizi wa kutosha. Lakini pia hakikisha unadhibiti msongo wa mawazo, fanya shughuli za kupunguza stress kama meditation na yoga. Tafuta usaidizi wa kisaikolojia ikiwa unakabiliwa na msongo mkubwa wa mawazo. Hakikisha usafi wa mwili na mazingira. Osha mikono mara kwa mara. Epuka maeneo machafu na yenye msongamano wa watu. Kuepuka matumizi mabaya ya dawa, hii ni njia nyingine ya kujikinga. Usitumie dawa bila kushauriwa na daktari. Hakikisha unamaliza dozi yako ya dawa. Fanya vipimo vya afya mara kwa mara. Fanya check up ya afya ili kugundua magonjwa mapema. Pata chanjo muhimu zinazosaidia kuzuia maambukizi. Magonjwa kujirudia yanaweza kusababishwa na kinga dhaifu, lishe duni, stress au mazingira machafu. Kinga ni bora kuliko tiba, hivyo ni muhimu kuchukua hatua za kujikinga mapema. Jiunge na chaneli hii kwa mafunzo zaidi ili upate kujifunza na kuboresha afya yako na maisha yako. Hakikisha una subscribe, una like na kushare video hii kwa marafiki. Niandikie kwenye comment section nini umejifunza siku ya leo. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, tukutane katika mada ijayo.